Nani atashamiri hii leo siku kati ya Wales na Ureno? Sema nami ya Hassan Jumaa, hashtag yetu ni ile ile tu, Zilizala Viwanjani. Na mchezaji wa Ureno na Valencia, kunradhi, mchezaji wa Ureno na Valencia. Kumbuka kwamba mchuano wa leo ni kati ya Wales na Ureno. Naam, tuendelee mbele. Mko sawa kabisa? Pengine nianze na nahodha. Hii timu ya Magongo ya Telcom, siri ni ipi? Mmekuwa nyinyi ndio mabingwa tetezi ama
Yeah, ni sisi.
nyinyi ndio mabingwa tetezi?
Ndio. For 18 years.
Mmeshinda kwa miaka mingapi?
Miaka 18 mfululizo.
Miaka 18 mfululizo.
Yeah.
Kwamba hakuna upinzani ama vipi?
Nayo wapinzani
Kuna upinzani, basa ni yeah, upinzani upo lakini ni yeah, siri venye muuliza siri ni sponsors.
tuko kwa hali ya juu
Unajua tuko na sponsors ambao ni Telcom Kenya, wanatu Kiswahili wanagharamia.
gharamia.
Naambiwa, wajua naambiwa kwamba timu hii ya Telcom ni kana kwamba nyinyi ndio Real Madrid. Maanake nyinyi fedha zimemwagwa, kazi mkitaka kununua ule mchezaji mnamnunua tu mkitaka. Kocha, ni kweli ama ni timu ama wachezaji wako wanajituma?
Si ati tukitaka kununua mchezaji tunanunua tu hivyo, si pia we are very considerate. Tungependa tuone opposition kwa timu zingine, so huwa tunangojea. Kama sisi pia si upoteza wachezaji like utapata Georgina Lumumba ametujoin juzi, alikuwa college, watu walikuwa chezea college kwanza ndio alafu akakuja akachezea nini. And kama mwaka huu pia kuna wachezaji wangu watatu wanaenda college na siwezi kuwakataza, lazima waende wasome ndio wakisha timu warudi. Lakini si pia tukitafuta mchezaji kutoka kwa timu, hatutafuti wachezaji ni kama tunataka kuwa hiyo timu nyingine. Tuangalia ile department tunataka kureinforce kwa timu yetu, cause ukiangalia vizuri saizi hapa Kenya siangalii mambo ya league sana. League tumewachana nayo. Niko na coaches wengine ndio angalia mambo ya league. Mi saizi kazi yangu na concentrate sana kwa club championship. Niko na coaches kama Rose Mbulo, Josephine Ataro, Jacqueline Mwangi, Judith Apio. Hao ndio saizi wanashughulika na mambo ya league sasa. League nafikiri saizi hata kiwango yangu haiko kwa league yangu.
Nyinyi ligi hiyo haiko kwa ligi yenu.
Pole kusema hivyo, but I'm not bragging.
Ni Georgina, wewe mbona ukajiunga na timu hii ya Telcom? Mbona usijiunge? Maanake naambiwa wewe ndio kitinda mimba wa timu hii. Mbona ukujiunga na timu nyingine?
Wako na teamwork, wako na pia hiyo experience. Inafanya mtu akuwe na experience na pia unakuwa mchezaji bora zaidi ukicheza nao kwa sababu hao wenyewe ni wachezaji bora zaidi Afrika nzima.
Sasa umecheza kwa muda gani?
Miaka 2.
Miaka miwili.
Naam.
Mpatie kinasa sauti. Umecheza kwa muda gani timu hii ya Telcom?
Nicheza kwa miaka 6.
Miaka 6. Basi wewe sasa wewe hii timu afa kupatia pete. Lakini timu ikoje?
Kwanza huyu mchezaji mzuri sana. The last 2 years ndio sasa ameanza kuonekana. By the time atakuwa amechezea Orange miaka 7, 8, unstoppable.
Wanasema ati ulianza kuonekana miaka miwili iliyopita. Hii miaka mingine ulikuwa wapi?
Nilikuwa but kulikuwa na changamoto pia.
Changamoto ni gani hizo?
Kuna wale wachezaji ambao wamestaafu kiasi. So
Kwa hivyo wangoja jamaa staafu alafu uvae.
hata sivyo, unajua kuna walikuwa na experience sana. So lazima tungejifunza kutoka kwao, alafu tujiendeleze kutoka hapo. Sisi ndo wanatuachia, alafu pia sisi tunarithi na lazima tuiendeleze, ndo wale watakaotufuata tutakuwa tupata kaa tuko.
Nyinyi mnarithi. Anavyosema kocha Upenda, mpatie mwenzako. Anavyosema kocha Upenda ni kana kwamba nyinyi ligi mmetoa, yani mpaka sasa hata muangazie ligi tena, maana ligi ni kana kwamba ni ya daraja ya chini yani. Je, barani Afrika matokeo yenu huwaje? Huwa mnafanya vizuri ama kidogo kuna upinzani huko?
Kuna upinzani lakini kwa miaka 4 mfululizo tumeshinda pia. So that's a plus for us. Na changamoto ziko, especially team ya Ghana ina.
Afrika tuwe tuna rule. Lakini Kidogo tu South Africa ndio kidogo anatulemea, na unajua hata hizi club champions huwa tukienda kwa South Africa hawaji kwa hawana clubs au wako na provincial teams, hawana clubs.
Naam.
And club championship ni ya clubs. Sasa hapo tu ndio kidogo kuna ninio, lakini nafaa Kenya especially kwa wanawake tuwe juu kabisa, tuwe champion in ladies hockey. Yeah, cause
Nahodha, naam, maliza maliza kuongea.
sioni kama South Africa inaweza kutupatia shida sana. Tukiangalia vizuri hiyo tulicheza kwao, tulikuwa tuna shida zingine hapa na pale, lakini nafikiri saa hizi zishatatuliwa and we
Sema tu ni shida za fedha. Nahodha, barani Afrika Kenya ikoje?
Venye tu kocha amesema, I think Kenya tukipata wafadhili zaidi ambao wanaweza tusaidia tutakuwa hata juu ya Afrika Kusini, kwa sababu at the moment South Africa ndio wako juu au ndio
Naam. Hao ndio moto wa kuotea mbali.
yeah, hao ndio moto wa kuotea mbali when it comes to the national team. But nimesema tukipata tu wafadhili, tukipata wale watu wanataka kusaidia hockey nchini, tutakuwa juu ya South Africa. Yeah.
Kwa hiyo unasema tukishinda Afrika Kusini ni miundo misingi, manake si timu chache sana hapa nchini ambazo zina pengine ufadhili na mfumo mzuri sana wa mazoezi kama timu hii ya Telcom. Je, pengine hiyo ndio siri ama ni yapi? Nyinyi mkienda nje ni yapi ambayo mnajifunza tofauti na yale ambayo yapo hapa nchini, kocha?
In fact ukienda nje watu sisi ndio tunafundisha watu. Yeah. But the good thing, opposition ile iko nje is very very strong, sio kama hapa Kenya. Ukiangalia timu kama ya Ghana Police, ni wasichana wale wako tayari kufanya kazi, alafu ni kukimbia.
Miraba minne.
Alafu ukiangalia pia timu yao ya ninio, timu yao ya Ghana Revenue pia ni timu moja sasa iko na more skill than hiyo Ghana Police. Ghana Police is more physical than hii GRA, lakini wote huwa tunawazama so
Lakini mmejipigia debe sana, lakini hamjaonekana katika mashindano nje ya Afrika. Sijui kama kuna mipango yote. Hiki kinaweza sauti huyu akaa nacho sana. Patia wenzako uzungumze. Nataka kuzungumza huyu Georgina. Mbona maanake Afrika Kusini tumeona katika mashindano ya nje ya Afrika, mashindano ya kimataifa. Nyinyi
Tunaomba tutafika huko.
mtuomba mpaka lini? Omba omba hii mpaka lini?
Mpaka kitu ifanyike. Lakini tutafika.
Ndafika.
Tutafika, yeah.
Maanake naambiwa wewe miaka miwili iliyopita ndio ulikuwa sasa wewe ndio moto wa kumemetuka.
Tutazidi kuomba maana sio rahisi hivyo. Kama club tungependa kabisa, as in, tuko na hiyo moyo, lakini upande mwingine tungepata hiyo ufadhili.
Moyo. Unajua nikana kwamba kuna jambo lani nikana kwamba ni kama ni fedha msema hakuna fedha ama wafadhili hawajajitokeza sana, mnataka wafadhili wengine pia wajitokeze, au sio?
Yeah. Ukiangalia upande wa club, sisi ndio mabingwa wa Afrika na South Africa, Afrika Kusini hao wako beyond league, wako ligi ingine, but kama ingekuwa ni kama
Kiwango cha juu. Ligi so. Najua.
ingekuwa kaa Kenya na tupate hiyo ufadhili, tungekuwa na zaidi, tungekuwa tunawatoa
Zaidi. Mwasemaje kwamba kidogo serikali kidogo ni kwamba serikali haijatilia maanani michezo haswa magongo.
mchezo wa magongo kabisa kabisa.
Mbona mseme? Mimi ndo nawasemea.
Wanaogopa.
Amseme tu hamna shida, mpaka la Zilizala Viwanjani na haya mambo watuweka bayana ndio angalau wizara husika isaidie, sio? Nahodha.
Na maybe niongeze kwa kitu umesema. Unajua sisi kama Telcom Kenya, sisi tuna wafadhili. Telcom Kenya ndio wafadhili wetu, but ukija kwa national team, unajua hiyo ni tofauti na club.
Naam. Naam. Tofauti kabisa, naam.
Sasa national team ni wale, I don't know, mawaziri ama watu wenye wanahusika na national team ndio wanafaa watafute fedha at least kutupeleka, kwa sababu unaweza jiuliza mbona sisi kama Telcom Kenya tukienda nje tunashinda Ghana, Nigeria, na tukienda nje kama national team wanatushinda, unaona?
Naam.
So yeah, tukipata wafadhili itakuwa.
Kocha. Kocha, umefunza vilabu na timu pia za humu nchini, za kimataifa, timu za taifa. Changamoto ni zipi? Mbona ikawaje Telcom wakienda nje wanawika, lakini wakivua hizi sare wavae za Kenya, kitumbua kinaingia mchanga bwana.
Mambo tofauti. Aha. Kweli kweli, Vile nimesema vile tulikuwa tumeanza program ati tukiangalia Telcom per se, vile wanatreat hawa wasichana ni tofauti kabisa. Hakuna mtu anaingia kwa kiwanja akifikiria mambo ingine tena.
Wasemaje kwamba hawa wasichana wa Telcom ndio wakuwe timu ya taifa tayari?
Sisemi hivyo cause pia unajua national team ni tofauti. Sasa lakini sasa tukija national team inakuwa sasa shida inakuja alliances, kuna shida kubwa sana alliances. Kama utapata wakati walienda hizo games, walienda hizo za Uruguay, wakakuja wakaenda South Africa, hakuna alliance ilipwa mpaka hivi karibuni ndio alliances zililipwa.
Naam.
When ukiangalia vizuri ni kama umesahau ndio unaitwa sasa, pesa iko tayari. Au kabla hujapanda ndege, kabla hujaenda mahali, pesa ishawekwa tayari, cheki
Cheki ishaandikwa.
Pesa, hockey stick, stick bags, kila kitu, viatu.
iko tayari, stick, kila kitu. Alafu ukienda pia nje mahali penye wanaenda kuishi pia ni ya kifahari. Yaani wanajiuliza, huwa wakiingia kwa hoteli wanajiuliza swali moja, surely tukilala mahali kama hapa hatuwezi shinda? Hiyo ndio swali huwa wanajiuliza. So kazi inakuwa rahisi kabisa. Kama tunaweza pata tu fadhili vile umesema kwa national team pia ipate the same thing. I think national team pia inaweza enda mbali. Because the same same players wanachezea, on the same players pia wanachezea national team.
Asante sana.
Yeah.
Naam, ni wageni wangu wa Telcom, timu ya Magongo wa Telcom. Brian Amwene, kabla niondoke, niliuliza katika mtandao wa kijamii, sijui kama mnayo asilimia, manake nilimweleza mwenzatu Were aniwekee asilimia hiyo, manake niliuliza katika mitandao ya kijamii, je, kati ya Wales, manake Cristiano Ronaldo na Gareth Bale, kati ya Wales na Ureno, timu gani ambayo itashamiri? Naam, ni maoni ya mtandao haya, ni Cristiano Ronaldo dhidi ya Gareth Bale. Kumbuka wawili hawa ni teammates ama wanacheza timu moja katika klabu Real Madrid. Je, kati ya Ureno na Wales ni ipi itawika? Asilimia 41 ipiga upatu Ureno, huku asilimia 59 wakipigia upatu timu hii ya Wales. Mpenzi mtazamaji, sina la ziada, maanake nikiongeza nitakuwa nimeongeza chumvi. Nimekuwa wako Hassan Jumaa, mwanahabari mwenzangu Zubeda Kome anajiandaa kwa makala yake ya jukwaa la KTN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mwelekezi wangu Brian Namwene, wapiga picha wangu wanne na timu hii ya Telcom, asante sana. Tutaalika tena wakati mwingine, au sio? Naam, kwa heri kwa sasa, tupatane papo hapo kwa makala mengine hapo kesho.